Leo nakwenda kuelezea mambo makuu matano ambayo yanapelekea vijana kutotekeleza mambo yao kiufasaha na kufeli kwenda katika misingi ya kuinuka kiuchumi na kufeli kabisa kupoteza kipato chao na kurudi hali ya chini na baadaye kujikatia tamaa. Namba moja ni uzembe. Uzembe hupelekea vijana wengi sana kutotimiza ndoto zao. Kijana, kile unachofikiria ndicho ambacho kinaweza kukuinua. Sasa wengi huwa wanakuja kufeli hapo kwamba anawaza afanye kitu fulani, lakini kuna akili inasema nitafanya. Basi hiyo ni uzembe ndio unasababisha. Uzembe ndio uvivu. Kwa hiyo uvivu unapelekea kushindwa kutekeleza kile anachokusudia na inampelekea kufeli kabisa katika kuinuka kiuchumi. Alikuwa na kamtaji kake kadogo akaendeleze, lakini akili ya kufanya inakuwa nzito, yani anafeli kabisa. Kwa hiyo harakati zinakwenda zinafeli mpaka hatimaye anajikatia tamaa. Jambo la pili ni mahusiano. Kijana anapofikisha umri wa kubalehe huwa anakutana na changamoto nyingi sana. Anakutana na changamoto za hapa na pale za wadada na huwa zinapelekea kabisa kushindwa kutimiza ndoto zake katika kuinuka kiuchumi. Sasa hapo anakuja kushindwaje? Anakuja kushindwa kwa staili hii hapa. Ni kwamba anabuni kufanya kitu fulani na anaweza. Anaanza kukifanya kile kitu katika harakati zake hapa na pale, na kile kitu kinamletea manufaa, naye anaingia katika vishawishi. Sasa dada zetu kama tunavyowajua kina Mariam, kina Ashura na wengineo, kwa kweli huwa kwenye sekta ya hela hawajabaki nyuma. Sasa ndipo kijana anapoanza kutoa kile alichostahili kukihifadhi ili kije kimpe manufaa huko mbele ya safari na kije kimsaidie, iwe ni pension ya uzeeni. Lakini sasa anaanza kutoa kumpa huyu biashara mara 10,000, mara 5,000, lakini kumbuka hiyo ndio faida ambayo ilistahili aweke na baadaye ije imfikishe pahala kwenye mtaji wake. Kwa hiyo mahusiano yanapelekea yeye kufeli, na hata wakati mwingine huleta mtafaruku katika mambo ya kifamilia, hasa ni harakati ambazo zinawafelisha sana vijana. Kwa hiyo ni wahase juu ya hilo. Baada ya kuelezea pia ni vema nikushauri, kwa sababu wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, uwezekana ni muhanga wa swala hili. Uwezekana ndio umefikia hatua hiyo na sasa unahitaji jinsi gani ujikwamue. Jinsi ya kujikwamua ni kufanya maamuzi sahihi ya kile ambacho unatarajia kufanya na uweze kusonga mbele bila kuangalia hawa wakina Ashura na Mariam. Lakini swala la tatu, kufeli sana kwa vijana ni niseme ni makundi. Makundi yanasababisha vijana wengi wanakwenda kufeli. Ni kwamba anajimudu katika biashara zake vizuri na amepata mafunzo mazuri tu kutoka kwa wazazi na nini, na baadaye baada ya kufanya maendeleo mazuri anaanza kuingia katika makundi ya vijana kwa sababu anajimudu sasa, ana uwezo wa kupata chochote anachojisikia. Sasa yale makundi yanapelekea kuanza tabia mbovu mbovu, labda madawa ya kulevya, labda wanywaji wa pombe kupitiliza, labda wahuni makundi ya mtaani. Kwa hiyo anajikuta anapoteza uhalisia wake wa kujiendeleza kibiashara na anaanza ikifika mida ya jioni wanasema kula bata. Kwa hiyo anaondoka anakwenda kwenye makundi na anapoteza kile ambacho alistahili kumeki kije kumsaidie baadaye kama pension. Sasa hilo ni tatizo. Tuwe waangalifu vijana, tuweze kusonga mbele. Epuka makundi ambayo sio sahihi, uweze kujipatia nafasi yako nzuri ya baadaye kule uzeeni. Lakini swala la nne, jambo la nne ni umri. Mtu anafika katika hatua fulani Amepambana, amejiendeleza, anakuwa anafeli, lakini vitu vinavyomfelisha ndio hivyo nilivyokwisha taja huko nyuma, lakini hili la umri linashika nafasi ya 4 kiuhalisia. Kwa hiyo anapambana, anajikatia tamaa, anasema sasa mimi hapa basi, na anashindwa tena kufanya maamuzi sahihi katika maendeleo yake binafsi. Kwa hiyo swala la 4 ni umri, lakini ni wahase tu vijana kwamba msije mkakata tamaa. Hata kama umri umekwenda namna gani, Mungu yuko katika upande wa kutoa. Kwa hiyo endelea kupambana, usikate tamaa, usijiweke nyuma, usiangalie nani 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 nani. Wewe ni wewe, fanya kazi, jipatie kipato chako, endeleza uchumi wako, usikate tamaa. Jambo la tano, imetokea umepata zali, umepata milioni yako 1, milioni zako 10, lakini kuto kujiamini kufanya jambo kunapelekea unachukua milioni 10 yako unaiweka ndani. Kila unapotaka kutoka nayo unasema hapana, siwezi, nitakuwa kama fulani aliyekwenda kufanya biashara fulani akafeli. Kwa hiyo kile ni kitendo cha kuto kujiamini kinakurudisha nyuma. Hatimaye unaanza kuchukua hela kidogo kidogo na kuitumia pasipo kujua kwamba pesa ile ikipungua baadaye itakuwa imekwisha na utashindwa kufanya jambo ulilokusudia. Kwa hiyo jambo la tano ni kuto kujiamini. Tupige vita sana swala la kuto kujiamini vijana, kwa sababu linaturudisha nyuma ki maendeleo. Inahitajika kijana upige hatua, upate maendeleo ambayo baadaye unaweza ukajivunia, na sio kujivunia, ni pension yako ya baadaye utatumia wewe na wajukuu na wengine. Kwa hiyo ni wahase vijana, tuzingatie mambo matano ambayo yanaweza yakatufelisha, tujifunze, tuwe na maamuzi katika kufanya kile ambacho tunakusudia kufanya, tusije tukafeli. Maisha yanakwenda mbele, hayarudi nyuma.